MSD. Tumedhamiria kuokoa maisha yako.
Tunapozungumzia swala la madawa, bila shaka huwezi kuiacha au huwezi kuacha kuitaja bohari ya dawa nchini Tanzania, na tumemwalika Salome Malamia, karibu sana.
Asante sana.
Wewe ni mtaalamu wa masuala ya huduma kwa mteja, karibu sana.
Naam. Asante.
Kama waziri anavyosema, naibu waziri, ni kwamba kituo kama kina deni hakina deni kipate mgao, lakini hoja hii ni kwamba wana pesa katika akaunti yao lakini hawana dawa. Salome.
Asante Faraja. Upatikanaji wa dawa kwenye vituo vya afya ni hatua. Unaweza ukakuta kituo kimepata mgao wa dawa ambao mgao wa fedha ambao unaingia kwa utaratibu maalum kutoka serikali kuu, au wana fedha zao ambazo wamezipata kutoka katika mifuko ya kama marejesho kutoka claims zao bima ya afya. Kwa hiyo unakikuta kituo kina fedha, lakini ule utaratibu mzima wa kuhakikisha mpaka dawa inamfikia mwananchi au kwenye kituo cha afya ni mlolongo ambao unahitaji planning. Kwa hiyo unaweza ukawa upo na hela leo kwenye akaunti yako, lakini dawa ikawa haijakufikia kwa sababu tunatakiwa tuanze planning zetu mapema. Ni jambo ambalo tumekuwa tukilisisitiza kwa wateja wetu ama hivi vituo vya afya kwamba tunaomba tupate mahitaji yao kwa wakati, kwa sababu ili bohari ya dawa iweze kufikisha dawa kwenye vituo vya afya kwa ule utaratibu wa kuwapelekea dawa kutokana na mahitaji yao ya kila robo mwaka, ni lazima tufuate utaratibu na sheria ya manunuzi ambayo inachukua muda kwa vituo, kwa wazabuni ambao tuna mikataba nao ya muda mrefu, inatuchukua takriban miezi 6 kuweza kuingiza mali hiyo nchini. Sasa inapofika wakati unakuta kwamba kituo kina fedha lakini kimekuta hakijapata dawa kwa kadiri ya mahitaji yake. Tuna utaratibu pia wa kitu tunakiita kwa lugha ya kigeni back order, kuwapatia zile dawa kwa mzunguko mwingine walizozikosa.
MSD. Tumedhamiria kuokoa maisha yako.